Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Leo ni siku ya furaha. Mheshimiwa na wadogo wake, wazazi na wanafunzi, Bwana wetu asifiwe. Leo niko na furaha, furaha ingine tele. Wakati nilisikia mkutano iko hapa, nilisikia roho yangu imedunda kwa kufikiria vile mheshimiwa alinifanyia. Mimi niko na kijana hapa mjukuu. Watoto yangu hawakusoma. Niko na kijana mjukuu, na ni ya kijana, si ya msichana. Kijana alioa, akaenda na bibi, akaenda na mtoto, karudi akarudisha mtoto. Mtoto mimi nikachukua, nimelea, nikasomesha primary. Primary nikasomesha miaka 9, nikaingiza form 1 Mema secondary. Form 1 nilikuwa nimelemewa kabisa kusomesha hii mtoto. Term 3 nikakuwa na deni ya 5,500. Sasa hii mtoto nikamwambia utawacha shule kwa sababu ile kibarua ninaenda ni kibarua ya kulima ya jembe, na mimi nimeshindwa na kulima, nguvu imeisha na sitaweza kukulipia shule na tunakula kwa nyumba. Mtoto aliniambia, shosho, sitawacha shule, niambilie kwa MCA niende nikaombe school fees. Nikamwambia, nikasikia roho imesikia uchungu. Nikamwambia wacha tungoje, nisikia basari zinatoka, na basari ya MP najua itakusaidia kwa sababu MP alitutangazia akiomba kura atakuwa akitupea basari ya 3,000 3,000. Sasa akitupea 3,000 na school fees ni 4,000, 6,000 sitakosa. Haya, nikarudi nikamwambia ngoja tusikie hiyo basari kama itatoka. Kukaa hiyo wiki nikasikia basari zimetangazwa twende Ngata. Asubuhi hiyo niliamuka hata sikukunywa chai, nililala kama nimevaa manguo nisichelewe na kuamuka asubuhi. Niliamuka nikaenda, mimi ndio nilikuwa namba 1 kwa ofisi ya chief. Nilikuta nyasi umande bado haijaisha, nikakaa. Wafanyikazi ya CDF wakipita kwenda huko upande ya teknoloji ndio wakaniona kama nimelala hapo. Wakaambiana ule mama ndio tutachukua leo. Na ni kweli Mungu alinionekania, wakakuja kama wamenipointi na wakaniandika. Sasa mtoto yangu akaendelea na shule. Ako form 4 Mema Secondary. Mjamaa ako hapa, Clinton, kuja salimia mheshimiwa. Kuja salimia mheshimiwa. Hadi amefanya ufike hapo mahali umefika. Ulikuwa ya kuacha shule. Mjamaa ndio huyu ninalisha, hata hajakonda. Salimia mheshimiwa. Huyo ndio baba yako, aliangalia maisha yako. Mimi nilishukuru sana mheshimiwa. Nimeishi Rongai. Kulikuwa na ma MP, kulikuwa na mama, kulikuwa na mzee mwingine. Hiyo watu nawaona tu wakiomba kura. Lakini wakishaingia hivi, wakishachukua hiyo kiti ya MP, hakuna mtu utaona tena. Wanapotea. Huyu wetu ni mtu ya watu, anakaa na sisi, hata anatusalimia na mkono. Bwana Yesu asifiwe. Tano tena mheshimiwa. Tano tena, tano tena. Nimeshukuru. Ulinitoa jembe kwa mabega nilikuambia. Sasa jembe ni ya kutafuta unga. Asante.
Shukrani kubwa sana, naye Mungu atakupeleka mbele na atakusaidia pamoja na jamii yako. Ofisi yako unayo watu ambaye hawafichi mambo mazuri ndani yako.
ambayo wanakutetea. Watu kama Loisi, watu kama kina Lomis na wale wengine, Mturukana ambaye iko ndani, Mkikuyu ambaye iko ndani, Mkalenjin ambaye iko ndani. Usitupe, usione na kando ya macho. Angalia kabisa wale wanakufanyia kazi. Kuna kijana yangu alikuwa anafanya Mombasa, alikuwa anasoma Mombasa. Na ulitoa pesa na nilifuatilia kwa hii ofisi yako. Kijana hakupata pesa. Na mimi nilifuatilia kabisa nikajua, nikasema ni ofisi gani hii ambaye anadanganya watu? Ni hapa, ni ofisi ya Chebor. Nilifuatilia nikagundua ni kule Mombasa. Wale wasichana ambao wako pale nilikuja nikachimba hawa nikasema leteni pesa, wapi hiyo pesa? Wakasema tumetuma. Nikasema haijatumwa. Na tulipochimba tukapata mtu kutoka Mombasa ndio alitoa hiyo pesa na aliaitikia. Akasema ni makosa ni yetu. Nikatoa hiyo makosa kutoka kwa ofisi yako. Ofisi yako inang'aa kama moto. Utusaidie hawa wanafunzi wote, kusiwe hata na mmoja ambaye atalia juu yako ya kwamba mimi sikupata pesa ya mbunge huyo. La, hawa wazazi wasilie hata mmoja, hata kama ni mtu ako na jicho moja, saidia. Hata kama ako na miguu moja, saidia. Hata kama ni maskini wa ya namna gani, saidia. Wewe ni mtu ulijitolea, ulisema nitaenda kusaidia. Saidia. Kaa kama Musa, kaa kama Joseph, kaa kama Joshua ambaye aliongoza watu yake na akapitiza ndani ya mto. Mungu akawasaidia, hata na wewe utasaidiwa. Mungu akubariki. Nimetoa shukrani moja, nitasema kama ni siasa iwe. Nimesema asante kwa kusimama kwako kule mbungeni, kukataa pesa irudi kule national. Nani kwa sisi? Nani atatoka kwa national huko akuja aone hapa maskini aina gani hapa atasaidiwa kama ni wewe? Kwa nini wakasema ati pesa inarudiwa national? Simameni imara, mlete hiyo pesa mtusaidie naye. Hakuna mtu kutoka national akuja hapa, atakuja hapa kutudanganya ya kwamba sisi ni sisi. Hakuna. Simameni na mlete hiyo pesa hapa. Leteni, msaidie na hao wazazi. Msaidie. Mnasikia vile wanalia, wanasema kuna wengine wametuletea watoto kutoka nje wanatupa. Hata na mimi niko na wakali watoto yangu wawili wakali nje. Mimi sijui mama, sijui baba, sijui wameenda, wamepotea. Na mimi sasa ndio nasimama na hiyo watoto, tutasimama na wewe, nitakupikia magoti, nipe unisaidie. Na kesho ukuje unisaidie kura na nitakusaidia. Hiyo siku nyingine kumbuka hivyo. Enyi nitakuja kwenu wanafunzi, hasa kabisa wale wanaita wasichana, msiwe rahisi kama mandazi. Msiwe rahisi kama mandazi. Mandazi ndio mtu hawezi kununulia soda, anakukimbilia kwa mandazi na jua ya kwamba ni shilingi 5. Na wewe pia ninyi wasichana msikae namna hiyo. Someni na mumalize, mkuje mfanye kazi ya Chebor baada ya Chebor kutoka. Baada ya nani kutoka, mfanye kazi kama hiyo. Msaidie hao wazazi wenu. Mtusaidie sisi wazee ambao hatuna namna. Mungu akubariki. Ubarikiwe. Sijaona mbunge ambaye anasalamia watu na mikono yote isipokuwa Chebor. Asante sana, ubarikiwe katika jina la Yesu.
Our able Honorable Paul Chebor Mamba. Mimi ninaitwa June Ruto na represent Solai Ward. Solai Ward hoye. Muko? Mumefurahia siku ya leo ama? Hatukujua tutafika siku ya leo. Tuko na furaha, sijui inaitwa hoe, inaitwa aje? Tuko na furaha tele tele. Mimi Honorable Paul Chebor Mamba nasema tu ni kwetu, is my father. Na tuko na furaha sana kama wana Solai. Solai muko gangari? Si tunajua hii kiti tutakalia.
Si tunajua mjui 2027 is tuko, si ndio? Sisi tuko tutasimara na Honorable Paul Mamba. Ametutoa sana mbali. We are very happy for this day. Hatuko tunajua hata tutafurahi, ama mimi mwenyewe sikuwa najua nitasimama hapa. I'm very happy and I say tunashukuru sana kama wana Solai. Ama aje wana Solai? Kwani hamjafurahi na sisi tuko na kiti? Unaenda hata ubishi mlango. Wewe ndio unaenda tu unapitia huko back door, wewe tu uko hapo kwa mlango. Hata hakuna transport. Mko sure mtaangusha Paul? Mtaangusha? Mniambie tu saa hii mimi nianze kuhama, niende tu na yeye. Kama nyinyi hamtaki, lakini tuko bamba tu bamba. Tunasema 10 bila 10 bila. Wanarongai oye. Wanarongai. Msinione hivi, hata mimi niko hapo hapo hapo. Mimi niko na represent Solai Ward. Mnajua Solai Ward kwa Mamba ama mjui? Si mimi sasa ndio na represent huko. We are very happy for these beneficiaries. Sasa mimi nasema my sister is a beneficiaries of CDF. Hii bursary, scholarship. I'm very happy. My sister anasoma sahi, ako form 3, na tunashukuru mheshimiwa sana. Tunasema 10 bila 10 bila. Mbona msemi? He, kwani mnaanza kuuza kura? 10 bila. Thank you so much.
Hamjambo wote. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha kubwa kwa siku ya leo. Ni furaha kubwa kabisa siku ya leo. Kwa majina ni Joseph Umonywa Mukaya, natoka Visoi Ward. Siku ya leo niko na furaha kubwa kwa sababu tumefika hapa. Mheshimiwa wetu, kwa kweli umetutoa mbali, mpaka saa ngine nafika mahali mpaka naona kama ni miujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama mtoto wangu siku hiyo yenye ulituleta kwa uwanja ukatupea hii scholarship, nilikuwa nimetoka shule, mtoto amefukuzwa, ni kuhangaika huko na huko, lakini ukatusika mkono. Tukiangalia hivi, kwa kweli tunakuombea Mungu, mheshimiwa wetu, Mungu wetu, mahali unakanyaga asimame na wewe, na sisi tutasimama na wewe mpaka utuendese mbele, mpaka watoto wetu wapate elimu ambayo itakuja kuwasaidia kwa masiku yao. Nimeshukuru kabisa kwa ile kazi umetufanyia. Na hii masiku yenye iko mbele 2027 tuko na wewe na tutasimama na wewe mpaka tuone umesonga na usongese hawa watoto wetu. Ile msingi ambayo umeisaweka, ukiangalia hao wazazi wote vile wanafurahi kwa roho zao, na watoto wetu wanafurahi kabisa na wanakuombea usiku na mchana. Mungu wetu asimame na wewe mahali unakanyaga, malaika wa mbinguni wakusingire ili usike nguvu uendeleze watoto wetu. Mungu wetu akubariki sana.
Mr. Paul Chebor, PA wako na wafanyikazi wote wa CDF na wageni umekuja nao, wanafunzi pamoja na wazazi, habari zenyu? Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi na kibali ametupa kuwa mara hapa. Si kwa sababu sisi ni wazuri kuliko wale wengine hawajasaidiwa, lakini imegharimu mkono wa Mungu. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya yale mambo mazuri Chebor ametutendea. Mr. Chebor, umewasaidia watoto mayatima, umewasaidia wasiojiweza. Venye yule mtoto msichana ametoa poem, it was so much touching kwa sababu ametenda, amenena mambo yote yale umetutendea. Niko na shukurani tele nikisema kana kwamba mimi mwenyewe umesponsor watoto wangu, umewasaidia. Ofisi yako ni ofisi ya upendo. Ninapofika pale na wengine venye mama mwenye ametoka amesema, wanatupenda na wanatushughulikia jinsi tunastahili kushughulikiwa.
Mi nataka kusema kuna msemo inasemwa kwamba ni heri kubadilisha kuliko kuendelea kukaa vile. Rongai constituency, sijui kama tumeona kuna mabadiliko. Kuna mabadiliko makubwa venye kila mtu amesema. Tu wakati ule mwingine mi najua hukupata nafasi, ulihangaika hapa na pale au kusaidika. Lakini Mr. Chebole, wakati uliingia, watoto wetu wamesaidika. Mayatima wako na furaha. Wamama wale walikuwa chini hawajiwezi, wamewezeshwa watoto wao wanaendelea. Tuko na shukurani tele tukisema Bwana wa amani ambaye ni Mungu wa baraka aliyokuchagua, mwingine akiona ustahili. Nataka nikwambie leo kana kwamba unastahili, we pamoja na president kwa ile kazi mmetutendea, ni kazi ya maana sana. Kuna wenye walikuwa na watoto walijoin university last year wakati our president aliingia. Nashukuru Mungu kwa sababu hii serikali ni nzuri, kwa sababu niliona wengine ulikuwa unakutana na mtu anakuambia sina pesa, lakini Kasungu wetu ambaye ni president wetu alisema watoto waende shule, na watoto walienda shule wakapokelewa na wanaendelea kusoma. Kwa hivyo ubarikiwe sana na Bwana wa amani na akutende mema, kwa sababu ye ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Ninaporudi kwa watoto wetu, hawa watoto wamekaa pale, ningeliwaomba msome. Tuache ile maneno tunasema eti mwanaume ni wallet. Soma, uweke wallet yako kwa mfuko. Soma mtoto, baby girl, ninawaomba msome. Mwache mimba za mapema. Last time wakati mtoto ya university aliuliwa kwa ajili ya mapenzi ya kulazimishwa, ilikuwa inahuzunisha. Ukienda shule mjitenge na vikundi mbaya, msome. Ukitarajia kuja kututolea mzigo kwa sababu tumehangaika, ukitarajia kuja kusaidia constituency yetu na yetu ya Kenya, ukitarajia kuja kujisaidia wewe mwenyewe, msome na msimame imara kwa masomo na mukuje kulete jina ya Chebole juu. Kwa hivyo mheshimiwa, mimi nilikuwa nasema wacha iende mbele. Kanisani tunasema iende mbele injili ya Yesu. Na mimi leo ninasema iende mbele injili ya masomo, iende mbele injili ya Cheboe, iende mbele injili ya miaka 5 tena kwa Mr. Chebole. Ili wenye kinyongo wakijinyonga, mimi nasema venye Joshua alisema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Wacha nikuhakikishie leo, umenisaidia na watoto wangu. Nataka nikuambie mimi na watoto wangu tutasimama na wewe, na ubarikiwe.
Mheshimiwa mpendwa wetu mbunge wa Rongai, walimu wakuu wa elimu, wageni wetu, wazazi na wageni waheshimiwa wanafunzi, hamjambo? Hamjambo tena. Leo nina furaha kupita kiasi. Mimi kwa umri wangu huu nimetembea constituency nyingi, nimefanya kazi karibu kila mahali. Lakini mahali nimekuja nikagundua mahali ambapo kuna starehe na kuna heshima ni Rongai, na si kwa sababu ya kitu chochote, ila ni kwa sababu ya mheshimiwa aliyechaguliwa mbunge wetu Chebor. Wengi wenu mnaichukulia rahisi, lakini sio rahisi vile. Kupata wale watoto wameongea hapa, utapata wametoka kila pembe ya Kenya. Nenda uangalie CDF, watu wale wamevaa mashati, uwasalimie. Utaanza na Mlembe, uende Nikuega, uende mpaka Turkana, uje Kisii, uje Wajaluo. Watu wanane katika ofisi ya Chebor, kabila zote zimeguzwa. Nani mbunge kama yeye? Tangu hii Rongai ianze, labda wengi hamjui, ni kelele mnasikia huko nje. Hakuna MP tangu Rongai iumbwe na Mungu, MP ambaye amewahi nunua basi kwa shule. Kama anasema uongo, beba mkono hapa saa hizi. Hakuna. Full scholarship nilikuwa naisikia katika shule za ng'ambo, lakini kitu ya kushangaza, full scholarship for the first time since Rongai was made by our God.
Ndio tumepata full scholarship kutoka kwa Chebor. Kama hakuna makofi hapo, afadhali mrudi nyumbani. Elimu ya wale watoto ambaye wameongea hapa sio mchezo. Kama huyu mtoto ambaye alikuwa anasoma Moi School, he was the president of the school. Na nikaingia kanisani siku moja, kanisa yote ikaja kwangu ikaniuliza, huyu mtoto tafanyaje? Amefukuzwa. Huyo mtoto ambaye aliongea hapa ni yatima, hana baba, hana mama, ana guardian ambaye anamlea. Tukaja, huyo mtoto ndiye alikuwa number 1 kwa shule ya Moi na number 3 katika day school zote za Nakuru. Tuna mtoto ameongea hapa anaitwa Asada. Huyo mtoto nimekuwa nikimfuatilia ripoti yake, ukiangalia utashangaa. Mtoto anaenda university na alipata A minus. Huyo ni mtoto wa Honorable Chebor. Mtakuwa mmefanya kosa sana ikifika wakati ya 2027 hata uanze kufikiria ati naweza pigia mtu mwingine kura. Siendi kanisa sana, lakini nitasema Bwana hapo, Bwana akuangalie na shetani ashindwe. Sitaongea mengi sana sababu leo ni siku ya mheshimiwa mpendwa wetu, lakini nataka mjue kuwa kuna basari ambayo tumepewa, tumegawa katika viwango tofauti ambayo mbunge wetu atawaeleza. Kuna watoto wa full scholarship, kuna normal bursaries na kuna day school bursaries na kuna bursaries zile za colleges. Hizo mheshimiwa atawekea vile tumezipanga, lakini wazazi ambao mnangojea basari ya kawaida, mtupe muda kidogo, kuanzia Jumatatu watu wa CDF tutalala ofisi tuandike checks. In one week checks zitakuwa zimefika kwa mashule, watoto wasifukuzwe. Wale watoto wa universities saa hizi ambao ni wa full scholarship, mtoto asikuulize chochote, aende kwa accounts office. Tulituma checks zikaenda last week, walimu wameanza kupokea, watoto wameanza kusoma vizuri. Hakuna mtoto tutakubali afukuzwe chini ya MP wetu. Leo si siku yangu ya kuongea sana, nitaachia hapo, lakini niwajulishe kuwa nyinyi wazazi, kuna kitu nilitaka kuwaeleza. Usije ukasema tutakupa cheki ubebe upeleke nyumbani. Kumekuwa tukifanya hivyo, lakini wazazi wengi aidha kwa kusahau ama kwa njia nyingine hawarudishi receipts ili tuzipeleke ziwe accounted for. Checks zote tutatuma zipelekwe na G4S kwa mashule, alafu wao wataturudishia receipts ili tuweke for accountability. Hatutaki mtu aanze fitina kuwa tulichukua pesa na hatuku. Wengi wanasema tulichukua tukakula. Huyu Chebor angekuwa anakula hizo pesa, angekuwa vile yako hivi kweli? Haya, mimi ni huyu hapa chairman wa basari, bado nabebwa na bodaboda. Tungekuwa tunakula pesa, singelikuwa na gari kubwa. Wale wanaongea fitina washindwe, washindwe kabisa. Haya, sitaongea mengi, nitawaachia hapo, lakini wazazi muwe watulivu vile niliwaambia. Tutatuma checks kwa mashule, nyinyi mtapewa barua muelekeze kwa mashule ambaye ikifika mtoto pia pesa itafika na asome. Hakuna mtoto wetu yeyote atafukuzwa. Asanteni na Mungu awabariki.
Kumbe pia.